Wow. Karibu sana kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na wakati huu ningependa basi tupita pita ujue kwamba nimefika maeneo yapi. Naam, nimefika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu niweze kujuza, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami pale kwenye Pitapita za kwangu, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe na tuenende kwa pamoja, au sio? Naam. Unapo click pale subscribe na kadhalika, ningependa basi nikujuze, je, nilifika maeneo yepi? Subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini. Naam, nikafika eneo la Narok mjini. Watu wa Narok mpo? Narok mjini kuna polo mmoja wa hapa aliamua kununulia demu wake na wenzake chai. Unajua ilikuwa hivi, jamaa amefika mahali una mchumba, wapanga kumuoa na kadhalika. Kwa hivyo akawa ameenda amesafari kidogo. Alipotoka safari akakuja na akaambia mchumba wake, kuja tunataka tukutanie kwa hoteli fulani, angalau kwa wamemisiana. Kwa hivyo aenda kukutane, maybe anataka kumspoil kidogo, amlie kile ambacho anataka, kule nyama, kule kuku, kule hizo zote. Kwa hivyo akamuita, you know when you're feeling good, that ka feel good. Kwa hivyo amemuita, na baada ya kumuita demu huyo kutokea, anafikiri ameita mchumba wake. Mchumba ametokea huko na village mzima, marafiki zake wamekuja, oh, wanakuja kulaki jamaa wake kwa hoteli. Ai, jamaa akaangalia akasema, si nilikuita, aizi kwa akili akasema, si nilikuita peke yako. Wameenda kwa hoteli na ni zile hoteli za ma 5 star. Hoteli ya maana. Kwa hivyo kwa 5 star amemuita. Sasa akaona amekuja kirende. Jamaa akashindwa, mimi nataka kutreat mtu wangu. Hata ni heri angekuja na rafiki yake mmoja. Amekuja na kirende marafiki zake. Akaangalia kila alifanya. Akaita waiter, waiter akakuja. Wana expect aseme waulize wanatumia nini. Akaambia waiter, fanya hivi. Kwa kila mmoja wetu letee chai na mandazi, chai na mandazi. Lete chai na mandazi, chai na mandazi. Nafikiri hiyo ndio mbinu mzuri ya kufanya watu ambao wanakuletea village mzima kwa hoteli. Kwa hivyo akanunulia chai na mandazi. Ni mtu ana pesa yake, lakini alinunulia chai na mandazi na wakamaliza wakaenda. Kwani anasema hakuna pesa ya waste kwa village mzima. Ai, ulimwengu huna watu. Naam. Nikitoka hapo nikavuka nikasema achana mambo ya Narok. Nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Nyali, Nyali Mombasa. Nyali kuna jombi wawili hawakuamini, hawa wawili hawakuamini walipogundua kwamba ama kuna jamaa mmoja, jombi mmoja ambaye ni kaka wawili ambao wana of course wameishi pamoja, wanapendana. Lakini mmoja akafika mahali akaenda mjini akapata kazi, na alipopata kazi, baada ya kupata kazi akapatana na dada fulani, wakaamua ile come we stay. So come we stay, wakati walifika mahali mjamzito akapata mtoto wa kwanza, ndugu yake akawa anakuja kumuona. You see, madhara ya come we stay, watu wakupenda come we stay. Haya. Kwa hivyo akaoa, ashapata mtoto na ndugu yake akaamua acha nitembelee ndugu yangu nione na mtoto, nimpe congrats za kwangu. Kwenda alipoingia akashtuka. Kumbe huyu ndugu yake ni ndugu yake mkubwa, yeye hajaoa. Ameenda kutembelea ndugu yake mdogo. Kumbe jamaa akagundua kumbe yule ambaye ndugu yake mdogo ameoa alikuwa ex wake. Hey, wanadada. Na huyu dada anajua tu. Nafikiri huyu msichana anajua tu. Kwa hivyo aliwacheza. Walipokosana huyo ndugu mkubwa akaamua kusaka huyu ndugu mdogo. Na saizi ashaolewa, come stay, ana mtoto. What did you do? Unagundua kwamba yule umeoa mke wako ni ex wa kaka yako. Hey, ai, ulimwengu huu surely. Na nafikiria aliyewacheza huyu dada. Why? Why do that? Anyway, ilifanyika wapi? Nyali. Watu wa Nyali Mombasa. Nikatoka kule nikafika eneo la Rongai Nairobi. Nikasema acha nirejee Nairobi kidogo kabla nirejee Nairobi nikaenda eneo la Msambweni kule Kwale. Msambweni Kwale ambapo basi kuna mkono mrefu wa polo mmoja wa hapa ulimtia pabaya aliponaswa na ndumba akiiba kuku wa kaka yake usiku. Yaani kaka yake naye ni mtu wa mazingaumbwe tu. Akaenda akafanya mazingaumbwe. Jamaa akaenda, unaibia ndugu yako. Ndugu yako mkubwa unaenda kumuibia. Huyu ndugu yako ambaye ukiwa mgonjwa anaweza akakusaidia, ukiwa na hitaji anaweza akakusaidia, lakini ndio huyu unaenda kumuibia. Kwa hivyo akaenda kuiba, anashindwa nani huwa ananiibia. Wakati unashindwa nani anakuibia, alafu unapata kugundua mwenye anakuibia ni ndugu yako mdogo. Surely. Haya, ulimwengu una mambo. Nikimalizia hapa Nairobi, eneo la Rongai, nikafika eneo la Rongai ambapo basi Buda wa hapa alijipata pabaya nyumba yake ilipofagiliwa na kidosho aliyeandamana naye mjini awe mke wake. Yani of course unafika mahali sijui ni kama ni anataka kuwe mpango ama ni mke bana, ni mzee mmoja ambaye ana mali yake. Kwa hivyo akafika mahali akaacha familia yake, of course familia yake ameijengea kupitia ushago, akaenda mjini. Alipoenda mjini akachukua kidosho fulani, akaona huyu, sijui kama alikuwa na nia kumuoa kama mke wa pili ama ni raha tu anachapa raha. Siku moja akaenda kazini, akirudi akapata Kwake, na ni mdosi, mtu ana vitu, kama ni maskrini ni zile kubwa kubwa, kama ni viti ni zile za marecline na zile mavitu expensive na kadhalika. Kwa hivyo hakuna vitu za maana kwa nyumba. Siku moja akitoka shughuli zake akirudi nyumbani, akifanya anasikia echo, anasikia echo, kugundua vitu zote zimefagiliwa kwa nyumba, amebaki bila vitu, zimechotwa na yule dada. Stick to mpango wa kwanza, yani mpango wa katikati. Wachana hizi mpango za kando kando, zitakuharibia mambo. Angalia sasa, ameenda kwa nyumba, amepata vitu ya maelfu vimeibwa, nyumba imebaki kimwangalia, yafaa anze from zero. Why now? Sasa si angekuwa tu mwaminifu from the word go, haya angempata. It is important to be faithful to your partner. Be faithful. Haya, useme si kuambia, kuwa tu mwaminifu kwa mke wako, kwa mwaminifu kwa mume wako, na maisha yatasonga mbele. Au wengine, number one, either kuibia, number two ni gharama. Watadaisha vitu vingi mpaka unafika mahali unakaa maskini na unakuanga na pesa. Aya, msiba wa kujitakia, semi kitu. Ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Na kabla uondoke hapa, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe na Mungu awe pamoja nawe. Mimi hapa ni VMM, nasema subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu weka comment yako hapa chini, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka copy the link and share. God bless you. VMM nawapenda sana. Nasema hivi, kwenye Pitapita za kwangu watu wasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Subscribe, eh? Bye bye.